Wito umetolewa kwa wazazi katika wadi ya Bulapesa kuhakikisha watoto wote wanarudi shuleni, haswa msimu huu shule zimefunguliwa kwa ajili ya muhula wa kwanza. Wito ambao ameutoa Abdullahi Bae, naibu chifu eneo hilo, anayesema serikali imetoa agizo kwao la kuhakikisha wanafunzi wote wako shuleni ikiwemo wale wanaojiunga na gredi ya 10. Aidha, Chief Abdullahi amewataka wakazi eneo hilo pia kuhakikisha wanapata vyeti vya watoto kuzaliwa na pia vya watu waliofariki kwa wakati unaofaa.
Kwanza kwa hii msimu ambayo shule imefunguliwa, unajua ni makosa mtoto yote ambaye amefikisha kuenda shule kukuwa nyumbani, si ndio? Kwa hivyo tunataka watoto wote, kama wewe ni mzazi kwa hapa, kama wewe ni nyumba kumi, kama wewe ni Saberia ya hii area yote, mtoto wote ambaye atapatikana nyumbani, mjue ni makosa na watoto wote waende shule. Ya pili, kuna jambo ambaye ni inaitwa late registration ya death na birth. So karibu inataka kusimamishwa kitu inaitwa late yote, kwa sababu sisi wote tunaishi hapa town, hospitali ziko. Mtoto akizaliwa lazima azaliwe wapi? Hospitali. Lakini sisi sana sana sisi Waislamu, mtoto anazaliwa nyumbani, alafu baada ya kuzaliwa hata hatuwezi inform chief ama area manager ama nini, mtoto akifika miaka 5 6 ndo tunataka kwenda kumtafutia birth certificate. Hiyo program inataka kusimamishwa. Kila kitu saizi ni current, hakuna mambo late. Death hivyo hivyo, mtu akikufa tunawacha ID yake inapotea, tunakaa miaka kadhaa 5 6 10. Siku ile sasa mtoto wake amefika ID ama sijui ana passport, vitu kama hizo, hiyo documents hiyo ndio tunakumbuka, tunatafuta death ya 19, nimeona death ya 1961 ambaye hata Kenya haijapata uhuru juzi, mtu anatafuta, na ni makosa sana. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hana kitambulisho saizi, kitambulisho ni kila siku inakatwa daily. Kwa hivyo lazima tukujie vitambulisho na registration, tufanye bidii na tuambie watu ambaye hawana IDs, wenye watoto ambaye hawana birth certificate, wamama wenye wanajifungua nyumbani, wote tuwahimize waende wachukue document yao ama waende wazaliwe wapi kama ndio hospitali
Alisema haya wakati alipohudhuria mkutano wa kikundi cha kina mama cha Acacia Women Group, ambapo alihimiza kina mama kujiunga na vikundi kama hivyo ili wazidi kuimarisha maisha yao.
wetu ambaye wamefanya jambo la maana sana, wameshikana kikundi kundi na wakaweza kujiendeleza na ni mfano mzuri sana sana sana. Watu wakisikia Bulapesa wanaonanga Bulapesa wama ni walevi, wengine sijui wanakunywa chang'aa nini balaa vitu mingi, lakini saa hizi leo hii sura tukiona hapa, Bulapesa ndo mwanzilishi ya ISIOLO na Bulapesa ndo iko mbele kwa kila jambo, sio kama ni jambo mzuri ndio iko mbele, kama ni jambo lingine kidogo kidogo naye bado Bulapesa ndio iko mbele. Kwa hivyo naomba muendelee hivi, na wengine hawako ambaye hawako kwa group kama Bulapesa. Kwanza central location iko na area managers 26, na hata ningependa nimesahau pia mimi sub area manager hapa inaitwa Safested Village. Area manager ndio huyu, naomba asisimame tu awasalimie tu akiwa hapo. Anaitwa Madam Halima. Na Safested ndo ile mahali ambayo kabisa mpaka kuna mahali hapa inaitwa Bula Salama ambayo iko ile eneo ya Safested tu. Ni ile area kabisa iko sawa. Na ningependa kushukuru wamama wetu, muendelee hivyo. Na kuna nyumba kumi ambaye ni 400. Wote wako na grupu yao, kikundi kundi ya nyumba kumi 400 wako na vikundi yao, na hawa area managers 25 wako na vikundi. Kwa hivyo wenye ambaye hawako kwa hizi vikundi ni mzuri hata nyinyi muone hata nani dada yetu pia, namuomba dadangu mkubwa wasaidie wote wamama wenye wako hapo wote waweze kufanya nini, kuingia kwa hivi vikundi, kwa sababu inasaidia. Kama saizi shule inafunguliwa, kama una kitu kidogo ya kupeleka shule kama school fees, unaweza omba kwa hiyo kikundi, unachukua na unapeleka mtoto wako shule, baadaye unarudisha.
Akizungumza katika hafla hiyo hiyo, Abdia Gedi, mmoja wa walimu wa vikundi vya kina mama vya VSLA katika wadi ya Burat, akiwaomba mashirika yasiyo kiserikali na wahisani wema kujitokeza na kupiga jeki kina mama.
Mimi ni mwalimu wa VSLA. VSLA kwa wale hawajui, ni hii sherehe mnakuja kusherekea leo. Ni namna ambapo kina mama wanaweka pesa pamoja kwa muda wa mwaka mmoja mzima, na kufikia mwisho wa mwaka wanagawa pesa yao. So mimi ni mwalimu wa VSLA, natoka sehemu za Burat. Kwa mwaka mpya, mambo ni mapya, Tuko na serikali, tuko na ma NGOs mingi sana hapa Isiolo. Ningependa tu ujumbe wafikie wale wote washikadau ya kwamba mkiona kina mama wameshikana hivi, hawa mama ni wamama ambao wanafaa kushikwa mkono kwa sababu wamejikaza. Hakuna mtu hapa anakula mshahara, ni ile tu biashara kidogo kidogo wameweza kujiwekea na wakafikia hapa. So ombi langu ni kwa county government na zile NGO ziko Isiolo, wakiona watu wameshikana hivi ni vizuri wawashike mkono, na ukiwashika mkono hawa mama ndio nguzo ya jamii. Kesho ndio watasaidia jamii. Hii pesa kidogo kidogo wanaweka hapa ndio inasomesha watoto. Kama kuna shida hospitali, imagine hapa ndani mama moja akiwa na shida, hawa mama wanashikana mkono, wanasaidiana sana. Na hii VSLA imeshika Isiolo mzima. Kwanza mimi nashukuru sana kina mama Isiolo County mzima because hii VSLA zamani ilianzia huko sehemu za Burat. Saizi iko all over Isiolo County zote 10 iko VSLA. Labda sehemu chache ndo zimebaki, na hizo sehemu chache pia wameona umuhimu wa VSLA na wako karibu kuanza VSLA. So mimi nataka tu kusema county government washikilie mkono na zile NGOs ambazo mnajua wakikuja kwa ofisi mnawalengesha upande hii, mnawaambia kuna VSLA ziko hapa na wasaidie kina mama. Kwa hayo machache nasema leo ni siku kubwa sana kwa group ya Acacia kwa sababu kama si kwa uvumilivu wao leo hawangeweza kufika hapa. Vile mnavyojua hata hali ya uchumi hali iko ngumu sana, lakini kina mama wameweza kujikaza, si kwa sababu wako na pesa, bali ni vile tu wameweza kujikaza, kujikakamua ili kuweka pesa kidogo kidogo wakaweza kufikia hapa. Ya pili ningependa kushukuru wale wengine, kina mama wale wengine wenye wako kwa hii kikundi, kwa sababu ya upendo ndio mmekuja kusupport hawa mama. Ningependa kuambia kwamba muendelee na hiyo mtindo, kwa sababu hiyo upendo mmeonyesha. Umeacha kazi yako, leo ni weekend, ni siku ya kupumzika. Umeacha familia yako, umeacha kazi yako, ukakuja kusupport kina mama wa Acacia. Kongole, nataka kuambia asanteni sana. Ingine ningependa kushukuru county government ikiongozwa na gavana yetu mpendwa Abdi Guyo, kwa sababu kama group ya Acacia, hata kama hatujapata kitu kubwa sana, kidogo kidogo unajua ndio inajaza kibaba. Hatujasaulika, hata kama ni kitu kidogo tunajivunia, kwa sababu yule amekukumbuka na kitu kidogo leo ndio kesho atakukumbuka kwa kitu kubwa. Hiyo pia tunasema shukrani na salamu zetu na shukrani yetu ifikie governor. Ikiwa Mwana Lukman uko hapa mpelekee, tumesema shukrani kwa sababu ya kukumbuka group ya Acacia. Tukienda kwa ajenda ya pili, leo vile nimesema ni siku ya kushare out, ni siku ya kugawa ile pesa umeweka kidogo kidogo kwa muda wa mwaka mzima, leo ndio siku ya kupatiwa. So nafikiri hata kwa wale wageni mmekuja kusupport hii kikundi. Hii kikundi vile mnaona si kikundi kidogo, wako mara ya tatu, si mara ya kwanza. Wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, wamejaribu, wako mara ya tatu na sioni dalili ya kuacha hii kikundi. Ninaona hata wale kuna members wengi sana wanatazamia kuingia kwa hii kikundi, wanasema hii kikundi ni kikundi iko active, ni kikundi wanaelewana, ni kikundi wanasikia maneno ya viongozi hawa, ni kikundi wakiambiwa tupite hapa wanapita hapa. So hii kikundi ni kikundi ambayo inafaa kushikwa mkono.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.